Uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hakufaa kuunda jopo la majaji lililosikiza kesi ya kumwondoa mamlakani aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua umeibua maoni tofauti kutoka kwa viongozi wa kisiasa. Viongozi wa upinzani sasa wanamtaka naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki kujiuzulu, wakisisitiza kuwa Rigathi Gachagua ndiye anayestahili kushikilia wadhifa huo kwa mujibu wa sheria.
Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign.
We have two deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He's from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place.
Kwa mujibu wa katiba ya Kenya ibara ya 146 kifungu cha pili ba, nafasi ya naibu wa rais inaweza kuwa wazi endapo atafariki, atajiuzulu au atabanduliwa kwa mujibu wa sheria. Iwapo nafasi hiyo itakuwa wazi, rais anao wajibu wa kumteua mtu mwingine kushikilia nafasi hiyo kwa idhini ya bunge la kitaifa. Katika mchakato huo, rais atapendekeza jina la mgombea mmoja ambalo litatumwa bungeni kwa uchunguzi na uidhinishaji. Endapo atapitishwa, atakula kiapo na kuanza rasmi majukumu ya naibu wa rais. Na akizungumza katika eneo la Juja hapo jana, Rigathi Gachagua alisisitiza kuwa ana imani na idara ya mahakama, akieleza kuwa anaamini Wakenya wataendelea kupata haki kupitia idara hiyo.
We have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini. Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu.
Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.